Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma a'idna minan nar ya Rabb. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya yake tena tukakutana katika kipindi chetu hiki cha darsa ya siku yetu ya Jumapili, tukiendelea na kitabu chetu cha Sharhi ya Riyadh Salihin min Kalami Sayyidil Mursalin cha Ibn al-Uthaymin. Tuko katika kumalizia malizia mlango wa babu ta'dhimu hurumati almuslimin wa bayan huququhum, mlango unaoendelea kuyazungumza matukufu ya Muislamu na haki zao. Wiki iliyopita tulisoma hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi nambari 17 katika mlango huu, au ni hadithi nambari 238 katika kitabu cha Riyadh Salihina. Abi Huraira anasimulia, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, haqqul muslim ala almuslimi khamsun, haki ya Muislamu dhidi ya mwenzake ni tano. Raddu salam, kumrudishia salamu, wa iyadatul maridi, na kumtembelea mgonjwa, wattiba'ul janaizi, na kufata jeneza, wa ijabatu da'wa, na kuitika mwito wa Muislamu mwenzako, wa tashmitul atish, na kumrahamu yule aliyepiga chafya. Hadithi muttafaqun alayhi. Tukaona pia na riwaya nyingine ikisema, fi riwayati limuslimin, riwaya ya Imamu Muslim, haqqul muslim ala almuslim sittun idha laqitahu fasallim alayhi, pindi unapokutana naye msalimie. Hapo ikaongezeka unapokutana naye msalimie. Ile ya kwanza ilisema kurudisha salamu, lakini ya pili kazungumza utakapokutana naye msalimie. Wa idha daaka faajibhu, akikuita Muislamu mwenzako mjibu, uitike uende. Wa idha stansahaka fansaha la, na vile vile akihitajia nasaha umnasihi. Wa idha atasa fahamidallaha fashammituhu, mtu akipiga chafya akasema alhamdulillah, basi umwambie yarhamkallah. Wa idha maridha fa'udhu, na vile vile akiugua nenda umtembelee. Wa idha mata fatba'uhu, na akifa fuata jeneza lake. Katika hadithi hizi hapa, siku ile tulisoma katika uchambuzi wa shekhe katika kusherehesha hizi hadithi, tukasoma vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ambacho tulianza nacho kilikuwa ni hadithi ya raddu assalam, tukazungumzia masuala ya salamu na haki zake. Tukaenda kipengele cha pili nacho tulipata uchambuzi nacho ambacho kilichokuwa kikizungumzia haki ya pili ni iyadatul marid, kumtembelea mgonjwa. Kwa hiyo tuko bado tunatembea katika zile haki tano. Haki ya kwanza kumsalimia au kurudisha salamu, vile vile haki ya pili kumtembelea anapokuwa mgonjwa. Uchambuzi ulikuwa umeishia hapo, lakini kuna vipengele kidogo vilibaki katika hii sehemu ya haki ya pili, unapomtembelea mgonjwa, zile adabu unapofika kwa mgonjwa tuliona chache hapo. Kipengele leo tunachoendelea nacho kuhusu habari ya mtu anapofika kwa mgonjwa, walhasil anna alaida lilmaridi yanbaghi an yurai almaslaha fi kulli ma yakunu maa almarid wa fi kulli ma yatruk thumma innahu idha kana almarad mimma yu'lam anna lahu dawaun muayyanan fayanbaghi an tadhkura lahu hadha dawa. Yani mtu anapomtembelea mgonjwa, inachotakikana mtu afate zile adabu zote zingine tulizozizungumza. Mtu akifika atamsalimia na asikae sana, amwachie muda wa kupumzika, labda akimhitajia hilo yule mtu anaweza kidogo akakaa, labda wanataka kuyazungumza. Lakini katika mambo mengine ya kuyachunga katika maslahi ya mgonjwa ni pale mgonjwa atakuwa anakumbushwa baadhi ya wajibu fulani fulani ambazo anahitajika azifanye anapokuwa mgonjwa. Ukifika ukimtembelea, basi umkumbushe, kwani hakika mgonjwa mara nyingi Kuwa kule kuumwa kwake anaweza kasahau vitu vingi, lakini wewe katika zile nidhamu, thumma innahu idha kana almaradu mimma yu'lamu anna lahu dawa, inawezekana umefika mgonjwa anaumwa, hajaweza kwenda hospitali, hajapata daktari, lakini labda maradhi unayajua na yanajulikana na yana dawa yake maalumu, fayanbaghi an tadhkura lahu hadha dawa, wewe unaweza ukamkumbusha au vile vile ukamsaidia kumpatia dawa ile. Kumtembelea mgonjwa, unamwendea, unamtembelea, kumjulia hali. Lakini je, pia uwezo unao wa kumpatia dawa? Labda hana dawa, labda ugonjwa ule kuna daktari unayemjua au wewe unafahamu na akapewa dawa tofauti na maradhi yake, wewe unatakiwa ufanye msaada wa dawa ambaye ni dawa maalum. Lianna dawaa mubah, dawa katika sheria ya Kiislamu ni jambo ambalo ni mubah, ni jambo la halali. Watu wanapoumwa wanatakiwa watafute dawa. Maombi peke yake hayatotoshea kama baadhi ya madhehebu mengine katika dini zingine, wao wanakuambia ugonjwa ni shetani, watu wanakazana tu, mtu kupigiwa makelele, kuombewa, kufanywa hivi, lakini kumbe maradhi yale yalihitaji dawa, hasa kama dawa vidonge, mizizi iliyosagwa hivi na vile. Bal huwa sunna, bali kutafuta dawa mtu ni sunna. Sunna tunaposema maana yake ni mafunzo yamo katika kitabu cha Allah au sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idha rujia naf'uhu, pindi pale mgonjwa yule ulipomtembelea, kama atapata dawa, panatarajiwa yeye kwa dawa ile atapata nafuu. Wa ghalaba ala dhanni, na uhakika labda dawa ile ikaendana usahihi na maradhi yake. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia tadawu wala tadawu biharamin, tafuteni dawa pindi mnapokuwa mnaumwa, lakini msitumie tu dawa yoyote ambayo ina uasili wa uharamu. Tafuteni dawa, dawa ziwe ni halali, lakini msije mkatumia dawa ambazo zina uharamu. Mfano katika hilo ni kwamba sisi dawa vidonge vyote vitakuwa ni halali, lakini kuna saa mtu anaweza kuambia bwana, dawa hii labda utumie mkojo. Mfano, kuna watu wengi tu, mtu anaweza kuungua, unakuta katika jamii zetu ameungua, mtu amkojolee mara moja hapo, ile si dawa. Mkojo tumeambiwa ni nini? Ni najis. Ndio Mtume sasa aliposema tadau wala tadau biharamin, tafuteni dawa lakini msijitibilie kwa kitu ambacho ni nini? Kitu hicho ni cha haramu. Mtu anakuambia dawa hii inatakiwa utafute na damu ichanganywe, ichemshwe, alafu unywe nayo. Hiyo sio dawa. Tumeambiwa sisi, tumeharamishiwa nini? Hurrimat alaikumul maitatu wadamu, tumeharamishiwa sisi kula nini? Nyama mfu, nyama iliyokufa tu hivi, alafu pamoja na nini? Na damu. Vile vile mara nyingine kuna baadhi ya wanyama ambao sisi si halali kuwala, lakini mtu kaambiwa ukipata wewe sijui nyama ya simba, ngozi ya simba, ukala sijui ukafanya nini au sijui nini, tembo analiwa au haliwi, alafu kaambiwa dawa ile ni dawa, yani labda umekula ini lake. Hapana, sisi tunaambiwa, Mtume anatuambia tadau wala tadau illa biharam. Kama mnyama huyu atakuwa ni haramu, itakuwaje yeye kiungo chake chochote kije kiwe ni nini? Ni dawa. Kwa hiyo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalizo, tunapotakiwa kutumia dawa tutumie dawa ambazo zimetengenezeka, zimepatikana, zinazotumika, ambapo dawa ile unapoitumia ina uhalali moja kwa moja. Wakadhalika bei an yasalahu kaifa yusalli, mtu anapomtembelea mgonjwa amkumbushe ndugu yake pale, hivi unaswali na unaswalije? Umelala, unaumwa, huwezi kuamka. Ndugu yangu, ibada haiachiki hata kama unaumwa, unatakiwa sasa umkumbushe ndugu yako, unatakiwa uswali. Sasa labda ni wakulala, hawezi kuamka, unamuuliza unasali, lakini anaweza kuambia ndio. Sala pale kwa kuumwa na kuchanganyikiwa, mtu anaweza kazani akikaa tu pale, yeye anaweza tu labda kule kumuomba Allah anifanyie takhfifu hivi na vile, akajua labda ndio swala, lakini inatakiwa swala kabisa. Maadamu ufahamu uko katika kichwa chake, umuulize, umuelekeze. Lazima wewe unapomtembelea mgonjwa kama ni dai na ni Muislamu na vile vile unamkumbusha.
Lianna kathira min almarda yajhalu hal yusalli bilmai au bitayammumi. Mara nyingine watu wale ni wagonjwa wanajisahau kwanza kuswali kabisa. Mara nyingine wanaweza kuwa wanaswali. Je, anaswali hivyo hivyo alivyo au anatakiwa kuchukua udhu? Na udhu wake pale anaweza kuamka au hawezi kuamka? Kama anaweza kuamka, ni sharti anatakiwa akapate maji au haya maradhi anatakiwa kutayamam, kumpa yale mawazo, lazima uswali. Ukishindwa kwenda kuchukua udhu unatakiwa ufanyaje? Hapo hapo ulipo inabidi upige mikono yako mahali popote, jipanguse ni ukutani, kwenye nini, kisha tayamam, huo umechukua udhu na uweze kusali. Katika kumtembelea mgonjwa, sio tunauliza tu hali yako mara nyingi hivi na vile, lakini maslahi ya maisha yake na muumba wake sisi tukasahau. Wa hal yusalli kulla salatin fi waqtiha au yajma, tunaweza kumpa mawazo, anaswali wakati wake katika sala hizo, au anaweza kukusanya, anakusanya ni wakati gani? Je, ni wakati gani haruhusiwi kukusanya japo yeye ni mgonjwa? Lianna hadha amra muhimun kad yakhfa ala ba'd almarda, kwani hakika hayo ni mambo muhimu ambayo mgonjwa kwanza mara nyingi huwa anajisahau, na vile vile haya mambo pia ni muhimu kwa sie tunayowatembelea wagonjwa, kwamba kumwambia mgonjwa usimsahau Mola wako na umfanyie ibada. Ama alhaqu thalith, tulikuwa tunamalizia tu siku ile katika ile haki ya pili, ambapo baada ya raddu salam hii kuja ya pili ilikuwa ni iyadatul marid. Haki ya tatu leo pia vile vile tutakaigusa na kuichambua kama alivyofanya uchambuzi shekhe katika sheria yake, fa huwa ittiba'ul janaiz. Haki ya Muislamu dhidi ya mwenzake ni kufata jeneza lake pale pindi anapokuwa amekufa. Muislamu mwenzako amekufa, umsikia Muislamu, ittiba'u janaiz wa tashyi'iha, ulisindiki ufate jeneza na uhakikishe unalisindikiza uko nalo sambamba. Hiyo ni haki ya Muislamu. Unaopata taarifa ndugu yako fulani, ndugu yetu fulani amefariki, na unamjua ni Muislamu, ni haki ya wewe kulifuata lile jeneza. Yule jamaa si tukaishia tu yule bwana, amefariki yule, lakini ndugu zake wako wengi, wale jamaa kabila fulani wako wengi wale, mambo yao yale wanamaliza sasa hivi tu, yale yataisha yanaenda tu. Haki ya Muislamu, uliposikia Muislamu mwenzako amekufa, kwanza anachohitajia sana baada ya ndugu yako ameondoka, hakuna zaidi ya pale anahitaji dua za ndugu zake Waislamu. Sasa wewe utakapokwenda, hakika utamuombea, utamsalia na umuombee. Kwa hiyo katika vile vitu anavyovihitajia atakuwa amepata kwako wewe, na jinsi idadi inavyozidi ndio yeye rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala anazipata. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alipozungumza khamsun min haqqi almuslimi ala almuslimi, akazungumza jambo la tatu, akazungumzia akasema ittiba'u aljanaiz wa tashyi'iha fa inna min haqqi almuslim ala akhihi an yatba'a janazatahu min baitihi ila almusalla. Hiyo ni kwamba ni haki ya Muislamu atoke kwenda kwa ndugu yake nyumbani, atoke na jeneza lile kutoka nyumbani mpaka sehemu ya kuswalia, sawaun fil masjid au fi makanin akhar. Ujitahidi ufike pale nyumbani, utoke na jeneza hilo, ima linapelekwa msikitini au linawekwa katika musalla, ila almaqbara, na kutoka kwenye musalla kwenda kwenye makaburi. Waqad thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwamba Mtume amesema kufundisha umma huu, kutujuza sisi katika haki hizo. Faida tunayoipata katika kusindikiza jeneza, Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema man shahida aljanazata hatta yusalla alaiha falahu qiratun, yule mtu atakayefika kwenye nyumba ambapo imefiwa akatoka na jeneza mpaka likawekwa mahali pa kuswalia, mtu huyu anapata malipo makubwa sana. Malipo yake thawabu ni sawasawa na mlima. Waman shahidaha hatta tudfana falahu qiratan, tena akibahatika sehemu ya pili akatoka pale mpaka akaenda katika maziko kule makaburini, mtu huyu Mwenyezi Mungu anamlipa milima miwili mikubwa ya thawabu. Qila wamal qiratan, masahaba hawakuelewa mlima mlima, wakamuuliza nini hii milima ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema mithlul jabalaini aladhimain, nawaambia mtu aliyeshuhudia jeneza akatoka nalo, hakika analipwa na Mwenyezi Mungu thawabu ni nyingi sawasawa na mlima, tena milima miwili mikubwa. Wa fi riwaya asgharuhuma mithla Uhud, Mtume akawaambia katika riwaya ya hadithi nyingine, huo mdogo wao ninawaambia. Mtume alikuwa anazungumza akiwa Madina, anasema mfano wa mlima mdogo ni kama huu mlima Uhud mnayeuona hapa. Sasa hakutolea ule mlima Uhud ndio mlima mkubwa, la, ina maana mlima Uhud katika milima duniani basi ni midogo, ina maana iko milima mikubwa. Kwa hiyo katika riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia, wa fi riwaya asgharuhuma mithla Uhud, mdogo wao. Lakini sasa Mtume akasema atapata thawabu za mlima mkubwa. Hamjui mlima huo Uhud ni mdogo wao huo. Mungu anachotoa thawabu katika hizo. Wa hadha fadlun adhimun wa ajrun kabir, na hili ni katika fadhila kubwa ndugu zangu katika imani, na ni malipo makubwa makubwa sana. Hapa tumeambiwa tu tashyi'ul jinaza, mtu analipwa malipo ya namna hiyo. Walamma balagha Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu hadha alhadithi, Abdullah ibn Umar yeye alikuwa hakuwepo darasani siku hiyo Mtume akizungumza maneno haya. Alipoipata hadithi hii inayozungumzia mtu akisindikiza jeneza analipwa malipo sawa na mlima, alisema maneno haya, laqad faratna fi qararitin kathira. Anasema hivi, kumbe tunadharau kwenda misibani, kumbe tunapitwa na milima mingi ya mathawabu namna hii. Kumbukumbu tulikuwa tunasoma kisa hiki katika kitabu cha Ahkamul Janaiz. Mimi ni miaka mingi nimefundisha, lakini Sheikh Isa nadhani pia alipita akifundisha hichi kitabu kati ya mwaka juzi au mwaka jana. Ibn Umar alikuwa haijui hadithi hii. Siku hiyo akamsikia Abi Huraira anazungumzia hadithi hii, mtu anayefuata jeneza kutoka nyumbani Mwenyezi Mungu anamlipa mlima wa thawabu. Ibn Umar alichomwambia Abi Huraira, asa Abi Huraira, na wewe umezidi na hizi hadithi za Mtume, hii maneno mengine unatoa wapi? Ni hadithi kweli hiyo? Abi Huraira akamwambia, mimi nimsingizie Mtume urongo? Akamwambia Mtume, mtu aende kwa Bibi Aisha, aende akaulize, na mimi nimekaa hapa. Wakakaa pale. Ibn Umar akamteua kijana mmoja, nenda kwa Bibi Aisha, nenda kaulize hii hadithi ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema, man shahida aljinazata, yule ambaye atakwenda kulishuhudia nini jeneza, min baitihi ila almusalla au ila almasjid, yule atakayetoka na jeneza nyumbani hadi kwenda kwenye sehemu itakaposwaliwa au msikitini, falahu qiratun, analipwa mlima. Akatumwa kijana, alipokwenda kule akarudi akamwambia, ya ibn Umar, haqqan ma kana yaqulu Abi Huraira. Umar nikwambie, Ibn Umar nikwambie, Abdallah, Bibi Aisha amesema hadithi kama hiyo hiyo aliyoisema nani? Abi Huraira. Ndipo pale Abdullah ibn Umar alipopiga mikono yake, alikuwa ameshikilia vikokoto pale, ule muda alikuwa kama amekaa kaa msikitini ana vinani hivi, akarusha vile vimawe kwa mkono wake akasema, laqad faratna fi qararitin kathira, hakika tumepata hasara, tumepitwa na milima mingi ya thawabu. Tukisikia msiba kina nani wanazika? Basi bwana, si wapo watu bwana, bwana, si wapo watu bwana, sisi tunaacha kwenda. Akasema hakika tumepitwa na milima mingi ya thawabu. Thumma sara ba'da dhalika la yara janazatan illa tabi'aha. Abdallah ibn Umar ibn al-Khattabi tangia aliposikia hadithi hiyo haoni jeneza lolote lile limetoka la Muislamu, ila Abdallah ibn Umar alifanyaje? Alikuwa mbio kutoka kufuata lile jeneza, haijalishi jeneza lile la nani, maadamu jeneza la Muislamu analifuata. Kisa ni nini? Asikose zile nini, thawabu za milima hiyo, milima kadhaa wa kadhaa. Ndugu zangu katika imani, mara nyingine sisi katika upuuziaji wetu, mtu anaona yule ana wenyewe, anaona kule kuna watu wengi, kwani hata nisipoenda sionekani. Watu sisi wanaenda kwenye misiba kama kujionyesha, hajui mtu anaenda pale kama kiibada. Mtu anatakiwa anatoka na ameshasikia ni msiba, anaenda kwa nia ya kiibada. Eh bwana, niende nikashuhudie jeneza la ndugu yangu, na mimi niende nikastiri nikazike, Mwenyezi Mungu anijalie anipatie thawabu. Sio unatoka kwa ajili asile msiba, kama sijaenda wale jamaa sijui watanielewaje bwana.
Bana, mimi kama sikuenda kuzika bana, hawa jirani zangu sijui itakuwaje. Hapana, wewe unatakiwa utoke kwa nia nini? Ya kiibada. Jeneza la Muislamu hilo. Ndio maana hapo katika ile haki, katika haki hizo tano tunazoambiwa au sita, kwamba itibau ljanaiz wa tashyi'iha, lakini katika faida zinazopatikana, faida wallahi hakika ni kubwa katika masuala ya marehemu na maiti hawa. Pia watu walipata huko, tuguse tu kwamba watu wanayeosha maiti pia wanalipwa malipo makubwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio mada yetu leo. Mada yetu tuko katika hizi haki tano. Hapa Ibn Umar akaanza kujilaumu, hakika kumbe tumeacha kwenda kuzika Waislamu wengi, tumepitwa na milima na milima kadhaa ya thawabu. Kwa hiyo baada ya hapo Ibn Umar ibn al-Khattabi hakuacha kwenda, lianna hadhihi ghanima, alipogundua kwamba hii ni fursa, ghanimatun, fursa kwa Muislamu, unajipatia mathawabu. Kama huna sababu ya msingi au dharura yako ulionayo inaweza kuakhirika ukaiakhirisha mpaka baadaye, wewe fata lile jeneza ukaliswalie, alafu baada ya pale nenda ukazike. Umebanwa sana, fanya kimojawapo, nenda nyumbani, toka nalo mpaka sehemu ya kuswalia. Basi kama umeshindwa na dharura sana, ondoka upate walau mlima huo mmoja. An yahsula al-insan, mtu akifanya hivyo mwanadamu huyu atakachokipata, mithlu aljabalaini aladhimaini fi amalin yasir, katika amali ndogo uliyoifanya. Angalia tena saa nyingine, wewe kuwa mvivu hata usibebe, lakini umeambiwa itibaa, kufata tu, watashyiiha na kulisindikiza. Sio hata lazima saa nyingine ukalishike, japo ni muhimu kama una uwezo, ni vijana tujitahidini, tupelekeni kwa wepesi, lakini kwa wale watu wengine ambao watafuata tu katika amali ndogo ya kutumia muda wako na vile vile ule mwendo na dakika chache. Wa hadha al-ajru mata yalqa. Sheikh akauliza, haya malipo makubwa wakati gani mtu atakutana nayo na atakapokwenda kuyaona ni fursa, na kisha aje ajutie huko nyuma, hivi kwa nini niliacha nisiyapate? Yalqahu fi yawmin huwa ahwaju ma yakunu ilayhi, mtu huyu atakwenda kuyaona malipo haya siku anahitajia kuona malipo yaongezeke katika mizani yake. Anajiona ana makosa, alafu haya makosa hivi kweli, hizi mema hizi kweli zitapindua hizi? Kwa sababu sisi tuna mizani mbili, ya mabaya huku na mazuri huku. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya, saa zile mtu anataka aone katika mizani yake, mizani yake imekuwa nzito ya mazuri, ili ipindue yale mabaya yatupiliwe mbali. Kwa hiyo hapa shekhe anazungumzia katika uchambuzi akasema, wa hadha al-ajr mata yalqa, ajri kama hizi, malipo kama haya na thawabu kama hizi, wakati gani mtu anakutana nazo? Yalqahu fi yawmin huwa ahwaju ma yakunu ilayhi, fi yawmin laysa indahu dirhamun wala dinarun wala mataa. Atakwenda kukutana na malipo haya ya kusindikiza jeneza, hayo malipo yalivyokuwa makubwa, katika siku ambayo anahitajia hakuna wa kumsaidia. Siku hiyo hakuna mtu atafufuliwa ana pesa zake, wala atatoka na bidhaa zake, wala karaba, wala hatakuwa na ndugu yake wa karibu, wala zaujatun, wala hatakuwa na mke hata karibu yake. Ndugu gani atakuwa karibu? Mke wako atakuwa karibu na wewe, mnasema tushikane mkono, tukifika kwa Mwenyezi Mungu tujitetee. Allah amesema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, siku ile watu watakapokuja kukimbiana, ndugu anamkimbia huyu, mtoto anamkimbia babake, mama na nani, na hata na mkewe, watu hawatakuwa karibu. Anaona huyu nuksi, huyu atakuja kupungukiwa, aje aniambie nigaie. Hiyo siku ndio shekha anasema, hiyo siku hiyo ambayo inahitajia, ambayo yaumul qiyama, ni siku ya Kiyama. Haya malipo watu wanayeyakimbia siku hiyo, tanfauhu, ndio hayo malipo yatakapokuja kumfaa, illa alamalu salih, kwa sababu siku hiyo hakuna kinginecho kitakachomsaidia mja isipokuwa ni matendo yaliyokuwa mema. Fahuwa idha tabaa aljanaza hata yusalla alaiha, angalia pale mtu sasa atakapolifuata jeneza mpaka likaswaliwe, thumma hata tudfana, kisha akalifuata mpaka hata likazikwe, falahu qiratani mithlu jabalaini aladhimaini, mtu huyu atapata malipo ya malima miwili mikubwa ya thawabu. Asgharuhuma mithla Uhudin, mlima mdogo mdogo ni mfano wa Uhudin. Shekh akaendelea katika ufafanuzi. Kwa hiyo mtu unaposikia Muislamu amekufa, jeneza lake linatoka na linaenda kuzikwa, una safari zako za kawaida tu, vunja nenda, wewe unapata thawabu, haijalishi yule yeye, sisi tunamsindikiza, Awe mwema awe mbaya, alimkosea Allah, alifanya nini, wewe unaenda kufanya ile amali kwa ajili ya kutafuta nini? Ajiri na malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna hadithi iliyokuja kupindua ya kusema ya kwamba ila msifate majeneza ya watu waovu. Lakini maadamu ni Muislamu, wewe unafanya ile ibada, ile ibada ni ya kwako kwa ajili ya nafsi yako, kwa sababu hadithi hii ilivyokuja hapa, imekuja hadithi ni mutlaq, haijaja muqayyad, imekuja iko inazungumzia uwazi. Khamsun min haqqi almuslim ala almuslim, Muislamu haki yake dhidi ya wenzake ana haki kuu tano: raddu salam, iyadatu almaridhi, wattiba'u aljanaiz wa tashyi'iha. Ndio tuko hii sehemu ya tatu. Lakin wayanbaghi liman ittaba aljanaza an yakuna khashi'an. Tunapewa adabu sasa. Sasa zile jamani, tunapofuata majeneza tunatakiwa tuwe wanyenyekevu, tuwe watulivu. Mufakiran fi maalihi, tunapopeleka lile jeneza tujaribuni kurudisha fikra, marejeo. Mwenzetu leo huyu anarudi kwa Allah, na sisi siku moja leo tunapeleka na wewe siku moja utapelekwa. Mimi leo nampeleka na mimi siku moja nitafanyaje? Tapelekwa. Mufakiran maalihi yaqulu li nafsihi, nafsi nafsi, uisemeze nafsi yako ukiwa na maiti saa zile, unaiambia nafsi yako, anta maaluka kama maalu hadha alladhi fauka a'naqina, nafsi yangu kumbuka, na wewe siku moja utarejeshwa, na wewe utakuja kubebwa kama huyu tuliyembeba hapa. Wakati unaenda ukiwa kimya hivyo, utakuwa na tafakuri nzuri. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, la tutba'u aljanazata bisautin wala nar, msifate jeneza kwa makelele makelele. Basi mnaweza kuzungumza pale hamjafunga au labda mnaswali au vipi, mnaweza mkaa mnazungumza mazungumzo, bana salamu hali bana, msiba ndio huo, tunamsindikiza ndugu yetu, mnazungumza maneno ya kawaida tu, lakini mara nyingi muwe kimya kwa ajili ya kuleta nini? Tafakuri. Tuingie katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, taraktu fikum mau'idhataini, nimewaachieni mauidha mawili, natikan wa samitan, mauidha inayozungumza na yale ambayo yako kimya kimya. Saa zile unaenda na jeneza lile, mauidha gani inayozungumza? Mtume akasema, fa amma natikan fa kitabullah, mawaidha inayozungumza ni kitabu cha Mungu. Tunasoma aya za Mwenyezi Mungu, tunakumbushana kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itafanyaje? Itaonja kifo. Wa innama tuwafauna ujurakum, na hakika mtakwenda kulipwa. Qur'ani inazungumza mazungumzo kama hayo, lakini Mtume akasema ya pili, ama samitan, ama mauidha iliyoko kimya ni nini? Fasamitan falmaut, mawaidha ambayo ni ya kimya kimya ni kifo. Sasa hapa shekhe akawa anatuzungumza katika uchambuzi wa ile haki ya kuifata jeneza. Mtu anatakiwa alifate jeneza hali ya kuwa mnyenyekevu, hali ya kuwa yeye ni mwenye kuleta tafakuri ya marejeo kwa Mwenyezi Mungu na kuisemeza nafsi yake ya kwamba nafsi yangu leo tunampeleka huyu, kumbuka na wewe siku moja utakuja kupelekwa kama anavyopelekwa huyu aliyoko juu ya mabega yetu au shingo zetu, an karibin au baidin. Saa nyingine unaleta tafakuri, sio mimi nimekufa, ni huyu ndugu yangu wa karibu, au hata kama sio ndugu yangu karibu, Muislamu japo ni mtu wa mbali, lete tafakuri. Warubama yakunu an karibin wa tadhakkaru hadha arrahil, lakini mara nyingi mtu anapokuwa ni ndugu wa karibu, mara nyingi anafanya nini? Huwa anakupata sana kwenye nafsi, watu wanasema anakutachi sana. Kwa hiyo pale unatakiwa mtu urudishe tafakuri ya kifo wakati unasindikiza jeneza. Yatadhakaru an aqrabi nnasi ilayhi wa aula nnasi bihi, na yeye vile vile awe anawakumbusha na watu, jamani, tunaenda kuzika, hebu tukumbukeni hichi kifo hiki, sote kitatupata. Wa ashfaqi nnasi alayhi man yuslimu ila hufratihi, na vile vile anakumbuka na yeye siku moja atakuja kupelekwa na ndugu zake wa karibu, na watakuja kumfikisha na yeye katika shimo lake. Wayadfanuhu, na watamzika. Wayarmasu, na watamfukia mchanga. Wayatakhalla anhu, na baada ya pale wataondoka. Yeye arudishe tafakuri kama vile anavyompeleka huyu, anakwenda kuzikwa, watamzika, watamfukia mchanga, vile vile wataondoka. Urudishe tafakuri. Je, kuna ndugu zako watakupenda, watataka ubaki pale nyumbani tu na wasikuzike?
Kumbuka yote hayo wakati unasindikiza jeneza lile. In kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran. Wakati unasindikiza unajipatia mawaidha, na mtu kila atakapokuwa anahudhuria sana katika kusindikiza jeneza la mwenzake, hakika litakuwa linampa mawaidha la kumuonesha kana kwamba yeye kama ni mtu wa kheri atakwenda kulipwa nini? Kheri. Wa in kana sharran fa sharran, na kama akiwa mtu ni muovu atakwenda kulipwa maovu yake ya shari. Wa naudhu billahi min dhalika, Mungu atukinge kuwa katika watu waovu.